Na mambo mengine, lakini tunaamini kwamba tutafanya vizuri katika michezo inayofuata.
Mwenyekiti, Simba amekuwa ni tuseme gwiji sasa wa kucheza michezo ya nyumbani hususan kwenye hii mashindano ya kimataifa. Unazungumza nini na wanasimba kuelekea kwenye mchezo huu wa CS Sfaxien ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Muhimu wajitokeze kwa wingi kuja kuiunga mkono timu, na tunaamini kabisa wachezaji na benchi la ufundi watafanya kazi yao kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi inayofuata.
Kupoteza mchezo wa juzi mkiwa ugenini, kuna namna imewavunja moyo katika ndoto zenu za kupambania kuelekea kuitafuta robo fainali ya kombe la shirikisho?
Hii ni ligi, kwa hiyo ligi tutaangalia pointi za mwisho katika mchezo wetu wa mwisho na tutaona nani ambaye ameshinda.
Baada ya kupoteza mchezo wa ugenini, mnazungumza nini sasa nyinyi kama uongozi na wachezaji kuelekea mchezo huu ambao mtaucheza nyumbani?
Nitarudia kusema niliyoyasema awali kwamba tumejiandaa, tutakuja kucheza mechi inayofuata hapa siku ya tarehe 15. Tunawaomba mashabiki wetu wajitokeze.